Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kusubiria ruhusa ya mtu kwa jambo fulani. Kuacha kitu sehemu na kusahau. Kupunguza kumwamini mtu. Mtu atakuahidi kitu lakini hatofanya utekelezaji. Utafanya kitu unachoona kipo sahihi bila kuangalia utafikiriwaje. Kuhisi mtu kwa kushindwa kwa mara nyingine. Nyota ya Nge. Kuruhusu mtu aamue anavyotaka. Kujuana vizuri na mtu baada ya kuwa karibu naye. Mtu anatamani kukuona kwa jinsi ulivyo sasa. Kuzidi kumfurahisha mtu kwa unachokifanya. Kurudiana na mtu kwa mara nyingine. Utaongea ukweli wenye kuumiza kwa mtu. Utahisi mtu anakuchukia. Kupata kitu ulichokipenda. Mtu ataonesha hali ya kukusifia mbele za watu. Kutengeneza kitu kwa manufaa ya wengi. Nyota ya Samaki. Wakati sahihi wa kufanya maamuzi kufika. Kitu ulichokuwa mzito kukifanya utaweza kukifanya kwa sasa. Mwanzo wako kuwa na matokeo mazuri. Kujutia kumpatia mtu kitu kwa muda. Kuharibiwa kitu na mtoto. Kupendezwa na mvuto wa kiumbe katika uasili wake. Kupata kifua cha kubana. Kuhisi kitu moyoni mwako ila hutofanya maamuzi. Nyota ya Mbuzi. Kutamani ungekataa kitu ikiwa tayari umeshakubali. Kuna jambo litakalo kushtua. Kutokuwa mchangamfu kwa hali uliyokuwa nayo. Kitu cha zamani kitakufurahisha. Kushindwa kumsahau mtu kila ukijaribu. Nyota ya Mashuke. Kuacha kufanya kazi ya kujitolea. Moyo wako kukuuma kila ukimwazia mtu. Kumuhisi mtu anakukwepa. Kubahatisha kitu. Kuongea mengi sana yaliyo moyoni mwako kwa mtu unayemwamini. Nyota ya Ng'ombe. Utajihisi maumivu makali ya kichwa. Mawazo yako yanaunda ukweli kwa unachokifikiria. Namba 111 zitakuashiria hivyo. Makubaliano mapya na mtu. Kukisifu kitu mara kwa mara. Kupatiwa malipo utakayoyafurahia. Utakerwa na mtu hasa kwenye utendaji wa kazi au sehemu yoyote. Kuumia na kitu shingoni au mkononi. Kufurahia kitu. Nyota ya Ndoo. Kuhisi kitu kinafanyika kiurahisi ikiwa kuna ugumu mkubwa uliopo. Kuiangalia sana sehemu kila upitapo. Kuijua dawa inayoponesha tatizo ulilokuwa nalo au alilokuwa nalo mtu. Kujikuta umekuwa mtu wa kufanya maombi sana. Kuhisi unaweza kumzuia mtu asiondoke. Kusisitiza kitu baada kuiona hatari. Utapokea taarifa mbili kwa wakati mmoja. Nguvu uliyokuwa nayo itafanya kudhibiti kitu kinachokuinda kwa ubaya. Nyota ya Mizani. Kuungana na watu tena kwa sababu maalum. Utafafanua jambo kwa haraka na kupata usahihi. Mtu kukutegemea sana kwa jambo. Utafanya kitu kwa mahesabu mazuri au mikakati itakayokuwa sahihi. Kuanzisha mahusiano mapya kwa wachache wenu. Nyota ya Mapacha. Kulipiza jambo kwa mtu. Utakuwa mwenye kupenda sana kuhani mashairi. Hisia zako zitakuwa na ukweli utakaoupinga kivitendo. Kupata utata wa jambo kila ukifikiria. Kudanganywa na utaamini. Baada ya siku mbili kuna kitu utakachopoteza au kuona utofauti wa kitu. Kuhairisha jambo lenye umuhimu. Kuhisi unaambiwa kitu lakini utahisi ni mawazo yako tu. Rangi ya chungwa itakuwa inakutahadharisha kwa jambo unalotakiwa uwe makini. Rangi hiyo utaiona patakapokuwa na shida fulani. Hivyo kuwa makini kutafakari na kutenda. Kuzungukwa kwa upendo na adui yako usiyemdhania. Utahitaji kupata ufumbuzi sehemu kwa kujua kitu kwa undani wake. Amani unayoitaka unaweza ukaikosa usipokuwa makini. Nyota ya Punda. Kuhisi kutegewa au kutegemewa sana na wengine kujisahau kimajukumu yao. Kushtuka kila wakati ni taarifa ya tahadhari unayopatiwa. Kumsikia mtu akiunguruma au kukoroma akiwa amelala. Hiyo ni ishara ya kukatazwa kitu na kukumbushwa jambo. Utahisi umemkosea mtu.
Kuna hali ya majonzi itakufikia. Kuangalia saa vibaya kwa kitu unachotaka kukifanya kwa wakati. Kupinga kuwa haufahamu kitu ikiwa unakijua. Mtu mpekuzi kujua jambo unalolificha. Kwa baadhi yenu kulianzisha jambo msiloweza kulimaliza. Nyota ya mshale. Kulijua jambo la mtu kabla hajakwambia. Kutoelewana na mtu kutokana na mvutano uliokuwepo. Kushirikishwa jambo ambalo hukuwepo. Kubadilisha chaguo. Kulala kwa kuwaza sana. Moyo wako kubadilika tena na kusamehe kwa mara nyingine. Kuhofia kupoteza kidogo bila kujua utapoteza kikubwa usipokuwa na mazingatio. Maneno ya mtu yatakufunza. Kufuta video uliyotaka kumuonesha mtu kama uthibitisho. Kucheka na mtu kinafiki. Utajihisi kukasirika ghafla au kutamani kujizuru. Kuwa mwangalifu katika hali hiyo. Nyota ya Simba. Kuhisi kucheleweshwa kwa jambo linalofanywa taratibu. Kuangalia vitu vya zamani au kusikiliza. Mtu ataacha kukujulia hali au karibu na wewe. Kuiangalia sana alama ulioipata ukiwa utotoni. Kuridhishwa na kitu. Utakuwa na hali ya kumwamini mtu sana. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.